Okay. Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa mataifa yote, na habari yetu ni tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa nini ufalme wa mbinguni umekaribia? Kwa sababu Injili hii itahubiriwa kwa mataifa yote. Hao mataifa yote ni akina nani? Ni makabila 12 yaliyosambazwa kwa mataifa yote hapa duniani, ambao kwa leo hii mnawaita Manigo. Hao ndio wana wa Israeli kulingana na Biblia na historia. Kwa nini taifa la Israeli walitupiliwa mbali na leo wanaishi maisha magumu? Ni kwa sababu walimkataa Mungu. Kwa hiyo habari yetu ni habari ya toba, sio ya dini au ya pasta wako au ya muujiza, kwamba wewe unaumwa ukimwi, sisi tunakuja kukuponya hapa. Sisi hatupo kwa ajili ya hilo. Habari yetu ni toba, kwa maana hata Biblia inakwambia ni heri yule anayekufa kuliko anayeishi. Kwa hiyo kabla hatujahubiri miujiza, toba inaanza. Na toba ni nini? Toba ni kugeuka. Unaposema umetubu inamaanisha nini? Neno toba linaenda kwa neno la Kigiriki linaloitwa metanoia, likimaanisha kubadilika. Kwa hiyo nitasoma kutoka Mathayo Mtakatifu sura ya 3. Watu wengi huwa wanamsoma Yohana Mbatizaji, wanamuona kama ni mtu fulani aliyekuja kuwafurahisha na kuwachekesha. Nitasoma Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa kwanza. Inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hii ilikuwa ni miaka 2000 iliyopita. Hii ilikuwa ni miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita kulikuwa kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji ambaye ndiye Elia. Alikuwa katika nyika za Uyahudi akiwaambia Wayahudi watubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa anahubiri habari yake ilikuwa ni habari ya toba. Ndio maana watu walipokuwa wanataka miujiza, Yesu afanye miujiza, kwa sababu wengi waliokuwa wanamfuata Yesu walikuwa wanamfuata ili waone anafanya miujiza mingapi au nani leo kaponywa. Ndio maana Yesu aliwaambia kizazi kisichokuwa na imani wanasubiri mpaka waone miujiza ndio waamini. Unasubiri mpaka uone mchungaji wako kamponya mtu kansa ndio uamini. Lakini Biblia inaongelea kwa habari ya mambo ya imani. Nitaendelea. Inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa la ngamia. Kwa nini Yohana alivaa vazi la singa ya ngamia? Kwa sababu kuanzia kipindi Yesu alipokuja mpaka sasa hivi, hizi kipindi tunaita ni kipindi cha siku za mwisho, kipindi cha kuomboleza, sio kipindi cha kujenga mafanikio na vitu kama hivi. Kwa hiyo nitaruka sura ya 18 inasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Na mimi leo nakuuliza swali, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Je, ni Muhammad au Papa Francis au padiri wako, kanisa lako la Ufufuo na Uzima? Ni nani aliye mkuu kwenye ufalme wa mbinguni? Dini yako, kiongozi wa dini yako, bibi yako au nani? Yesu alienda kuwajibu, waliwapa jibu ambalo hawakulitegemea. Yesu aliwapa jibu ambalo hawakulitegemea. Anawaambia, akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambieni, msipoongoka na kuwa kama vitoto. Kwa hiyo Biblia inakwambia ni nani aliye mkuu kwenye ufalme wa mbinguni. Biblia inakwambia ni nani aliye mkuu kwenye ufalme wa mbinguni. Yule atakayeongoka. Nini maana ya kuongoka? Kutubu. Yule atakayeongoka na kuwa kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana sifa gani? Unyenyekevu, kutii, kutokulipiza kisasi, kutokutamani bila sababu. Lakini sio kwamba mtoto mdogo akosei, anakosea, lakini akikosea anarekebishika. Hiyo ndiyo maana ya uongofu. Kwa hiyo tunaendelea. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni unyenyekevu. Haijalishi unafanya miujiza mingapi au unaponya watu wangapi, kama wewe si mnyenyekevu hautauishi ufalme wa mbinguni. Na unyenyekevu unakujaje? Unyenyekevu unakuja kwa kuzaliwa mara ya pili. Tunaruka mstari wa 5. Anasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huko wakiziungama dhambi zao. Huko wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo ndio maana hakunaga kile kitu kwamba njoo na dhambi zako, au unatakiwa uziungame dhambi zako. Hiyo njoo kama ulivyo haipo kwenye Biblia, hiyo ametunga mchungaji wako. Unapokuja kwa Yesu unatakiwa uungame dhambi zako. Neno toba linaenda kwenye neno la Kigiriki linaloitwa metanoia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kubadilika, sio unakuja kama ulivyo. Wewe nani amekwambia Yesu anataka wazinzi? Nani amekwambia Yesu anataka watu wenye viburi hapa? Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu unatakiwa uongoke, ubadilike. Kwa hiyo hii ni Matendo ya Mitume 3, nitaanzia mstari wa 17. Biblia inasema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua Kwenu kama na wakuu wenu walivyotenda. Kwa hiyo Biblia inasema kuna kipindi wakati ambapo taifa la Israeli lilianguka, Mungu alikuwa kama amefumba macho. Watu walitenda kama walivyotaka wao. Unaona, lakini sasa hivi tena 18, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, aliyetimiza hivyo. Mstari wa 19 anakwambia tubuni basi mrejee. Sio utubu tu, tubu na kurejea. Tubu na swala la toba si lazima. Kama hutaki endelea kufanya mambo yako, lakini Biblia inamwagiza kila aliye uzao wa Yakobo ni kutubu na kurejea. Kurejea wapi? Kurejea kwenye agano ambalo baba zetu walilivunja. Hii Biblia si kwa ajili ya dini. Hii Biblia ni kitabu kimeandikwa kwa ajili ya familia ya mzee Yakobo ambayo Mungu aliwaahidi watakuwa kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo tunaendelea. Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana. Kwa hiyo mstari wa 19 unasema utubu na urejee. Urejee wapi? Urejee kwenye agano ambalo baba zako walilivunja, ambalo baba zako hawakutaka kulisikiliza, agano Mungu alilowapa walipokuwa katika mlima Sayuni. Na hilo agano ni agano gani? Nitasoma Kumbukumbu la Torati 28:1. Anakwambia itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafuata maagizo yake yote nitaagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kwa hiyo huyu ni Mungu kupitia mtumishi wake Musa alikuwa anawaambia babu zenu ambao ni wana wa Israeli. Alikuwa anawaambiaje? Alikuwa anawaambia habari za agano ambao wana wa Israeli waliingia na Mungu kwa njia ya mnyama. Babu zenu walipokuwa mlima Sayuni, akiwemo na Musa, waliingia agano au mkataba na Mungu. Mungu akawaambia, mkiyashika maneno au maneno ya Torati nitawafanya kuwa taifa kubwa. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Danieli 9, Biblia inakwambia wana wa Israeli hawakuyashika maneno ya Torati. Kwa hiyo Mungu akawaletea laana iliyoandikwa au iliyotabiriwa na nabii Musa kwamba watakuwa watumwa katika kila nchi hapa duniani, na ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo turuke tuende 15, anasema lakini itakuwa usipotaka kuishika sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hiyo unaposoma kwenye Biblia sehemu yoyote, wanakuambia kuna kitu kinaitwa laana za sheria. Laana za sheria unazipata kwenye kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati 28. Laana za sheria zinatokana na nini? Laana za sheria zinatokana na wana wa Israeli kuvunja mkataba walioingia na Mungu kwa njia ya sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo moja kati ya laana za sheria ni kuwa watumwa, kuwa maskini, magonjwa, kuvikwa mnyororo wa shingo, mnyororo wa chuma shingoni na kupelekwa utumwani kwa nchi usiyoijua. Bwana Mungu kuleta taifa usilolijua kutoka nchi ya kaskazini, kuwachukua watoto wako kuwapeleka utumwani. Hizo ndio Tunaziita laana za sheria. Nitaruka mstari wa 36. Hizi ni moja kati ya laana za sheria. Nitasoma. Inasema, Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wala baba zako, nawe huko utamtumikia miungu mingine ya miti na mawe. Kwa hiyo Mungu anakwambia kwamba usipotaka kuzishika amri zake, alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwamba Mungu atawachukua wana wa Israeli atawapeleka utumwani kwa taifa wasilolijua, na huko watatumikia miungu ya miti na mawe. Mungu wa miti ni nini? Ukristo. Mnachonga Yesu wa mti alafu mnamning'iniza makanisani. Kwa hiyo Biblia imekwambia wana wa Israeli siku za mwisho kwa mataifa watakayokuwa wamesambazwa watatumikia miungu ya miti na mawe. Hapo anaongelea dini kuu mbili ambayo ni Ukristo na Uislamu. Kwa nini tunasema Ukristo ni mungu wa miti? Kwa sababu ukienda makanisani huko watu wamechonga Yesu wa mti alafu akamweka pale juu. Ukienda kwenye Uislamu kila siku wanaenda Maka kuhiji, wanazunguka lile jiwe. Kwa hiyo hiyo ndiyo miungu ya miti na mawe. Kwenye Biblia hakuna kitu kinaitwa dini. Dini zililetwa kwa sababu mataifa walipoinuka kutawala walikuwa na miungu yao. Ukienda kusoma kwenye Danieli 2, Danieli 2 inakuonyesha mataifa makuu manne ambayo yatainuka kutawala na kila taifa litakuwa na mungu wake. Sasa hivi tupo kwenye ule ufalme wa mwisho ambao ni utawala wa Rumi. Rumi ilianguka, lakini ikaja kwa njia ya kitu tunaita NATO na EU au Umoja wa Ulaya. Zile nchi zote za Umoja wa Ulaya au nchi za NATO, hiyo ndiyo Rumi. Kwa hiyo kila taifa kwa yale mataifa manne yatakuwa na miungu yao. Taifa tuliloko sasa hivi ni Rumi na mungu wao ni Ukristo na Yesu. Yule Yesu aliyehubiri Yerusalemu alikuwa haitwi Yesu wala Kristo wala Jesus. Alikuwa na jina lake la Kiebrania. Alikuwa ni Mwebrania wa kabila la Yuda, baba yake alikuwa anaitwa Yusufu. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 28:36 inakuonyesha kwamba wana wa Israeli baada ya kuwa wamelivunja agano, Mungu akawatupilia mbali, watakuwa wanaabudu miungu ya miti na mawe ambayo inawakilisha dini kuu mbili ambazo ni Ukristo na Uislamu. Kwa hiyo nitarudia tena. Biblia inasema Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko utatumikia miungu mingine ya miti na mawe. Kwa hiyo hii miungu ya miti na mawe ni miungu gani? Hii miungu ya miti na mawe inawakilisha Ukristo na Uislamu. Kwa hiyo tumesoma na kuona kitu kinaitwa laana za sheria, kwamba wana wa Israeli walipoingia mkataba na Mungu, Mungu akawaambia mkizikiuka sheria nitawapeleka utumwani, ambapo utumwa ndio ulitokea kuanzia karne ya 16 kwenda juu. Na huko utumwani Mungu akasema mtatumikia miungu ya miti na mawe, ambapo inawakilisha dini kuu mbili, Ukristo na Uislamu.
Wana wa Israeli zamani wakati wanamwendea Mungu kwenye hekalu hawakuwa na dini, hawakuwa na Uislamu, hawakuwa na Ukristo. Ilikuwa ni taifa la watu. Na ndio nitaenda kukusomea kwenye Isaya 41 mstari wa 8. Anasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua. Kwa hiyo sasa sijajua dini zinaingiaje hapo. Hii Biblia imeandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu, ambao ni makabila 12 kwa leo ndio wanaoitwa watu weusi, watu waliokimbia kutoka Yerusalemu wakaja kuishi kwenye Afrika. Kwa hiyo Biblia inakwambiaje? Nitarudia, anakwambia nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Kwa hiyo hapa hakuna dini. Nitaruka tena 45 mstari wa 3, anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Endelea. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu. Kwa hiyo unapoona sehemu yoyote kwenye Biblia wameandikwa wateule, unatakiwa urudi ukajue wateule ni kina nani, au watakatifu. Wateule, ili uwe mteule unatakiwa uwe umezaliwa kutoka kwa Yakobo, sio kwa imani. Uzaliwe kwa Yakobo kwa njia ya mwili, wewe ndio unakuwa mteule. Unaposema Israeli unamaanisha taifa la Israeli ambao ni makabila 12, sio Yuda tu. Kwa hiyo mteule ni Yakobo, sio dini au sio mataifa yote au sio Waafrika au Waarabu. Kwa sababu watu wanapoona kwamba Biblia inasema na Injili itahubiriwa kwa mataifa yote, wanadhani ni mataifa yote, wakiwemo Waarabu, wakiwemo Wazungu, wakiwemo Wakorea, wakiwemo Wachina. Biblia haikumaanisha hivyo. Ndio maana unatakiwa uelewe Biblia imejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo unatakiwa uende kwenye Torati, uende kwa manabii ukajue hao mataifa yote ambayo Injili itahubiriwa ni wakina nani. Kwa sababu Biblia inakwambia wana wa Israeli watakuwa wamesambaa kwenye mataifa yote. Kwa hiyo Injili kuhubiriwa kwa mataifa yote itakuwa inawalenga wana wa Israeli katika kila taifa waliosambazwa, si kila mtu. Si Mwarabu, si Mkushi, si Misri, si Mlibya, si mzungu ambaye kwenye Biblia tunawaita Esau. Kwa hiyo Injili kuhubiriwa kwa mataifa yote inahubiriwa kwa wana wa Israeli waliosambaa kwenye hayo mataifa. Kwa sababu ukienda kusoma kwenye Mathayo 10 mstari wa 5 inakwambia mwenende kwenye kondoo wa Israeli waliopotea. Tutasoma. Hii ni Mathayo mtakatifu 10 mstari wa 5, anasema na hao thenasara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Kwamba Mungu aliwaambia thenasara msiende kwa njia ya mataifa, Waarabu sijui kina nani. Unaona, nitaendelea. Hao thenasara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika njia ya wowote wa Wasamaria msiingie. Kwa maana Wasamaria kwenye Biblia mara nyingi ni mataifa. Kwa hiyo Mungu anawaambia msikanyage kwa mataifa. Kwa nini? Tutaona mstari unaofuata. Anakwambia afadhali shikeni njia muendee kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo hiyo inakwambia nini? Hiyo inakwambia wokovu ni kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Walipotea vipi? Kwa sababu walipoikiuka sheria Mungu aliwatawanya kwenye mataifa yote. Huko ndiko wanafunzi wanatakiwa waende wakawakusanye, na hilo ndo kanisa. Kanisa linajengwa na nyumba ya Yakobo, sio kila mtu. Kwa hiyo wokovu si kwa ajili ya Mwarabu, mzungu wala nani.
Wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo nitarudi Isaya 41 kuanzia mstari wa 19, nasema nitapanda katika jangwa mwelezi, mshita, mhadasi, mhono, nitatia katika nyika mberoshi, mtidhari na mteashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeumba. Kwa hiyo Mungu anakwambia katika jangwa ataotesha miti ambayo huwa haioti jangwani. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba kipindi fulani wana wa Israeli Mungu alipowatupilia mbali kama taifa, waligeuka kuwa jangwa. Kwa nini? Kwa sababu walifika sehemu wakasahau kwamba hata wao ni wakina nani. Na maji jangwani inamaanisha uelewa au maarifa. Na maarifa ni nini? Maarifa ni kuijua Biblia kama inavyotakiwa kujuliwa. Kwa hiyo nitaendelea. Mungu anasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Wayatangaze na kujulisha yatakayokuwa, watuonyeshe mambo ya zamani, ili mambo gani tupate kuyatia moyoni, tukajue mwisho wake, au wamdhihirishe yatakayotokea baadaye. Tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu. Kwa hiyo nyinyi huko mliopo kwenye manani, kwenye haya madini mbalimbali, Ukristo na Uislamu ambao ni madini ya kutungwa na watu, Mungu wa Yakobo anawaambieje? Tujulisheni mambo ambayo yatatokea baadaye, ili tutafakari, tukiri kwamba miungu yenu ni miungu. Unaona? Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba nenda kwenye kitabu chochote, iwe Qur'ani au huko kanisani, sijui kwenye katekizmu, katoe unabii mmoja utuambie kwa hali ya mambo yatakayokuja, ili tutafakari na kufikiria, tuogope kwamba miungu yenu ni miungu. Alafu akamalizia anasema, asema Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo kila sehemu unaposoma unakuta anasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Yakobo niliyemuumba. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kimilikishi kwamba Mungu anamiliki Yakobo.
Hizi zambarizi. Be?
Nitaruka tena Isaya 43, tunaendelea kuona kwamba Mungu anasema yeye ni Mungu wa Yakobo, sio Mungu wa kila mtu.